Katika naye ndiye mwamba usiovunjika.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye maulidi haya na walikuwa ni wanakamati. Tumetembea wote toka tumeanza kuyatangaza, tumekwenda mpaka Butiama huko, tumetembea mikoani, tuko pamoja. Ndugu zangu na Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama, kuna kitu nataka nikiseme cha tofauti kwa Bwana Mongella, na yeye anisamehe, yeye mwenyewe hapendi. Tofauti yake yeye naweza nikasema ni tofauti na viongozi wengine wa serikali, au mtu tu akiwa na madaraka kadogo kadogo hivi hutaka labda kiongozi wa dini ndio amfate, ampe taarifa, amwangukie. Hiyo ndio tofauti ya Mongella na wengine. Yeye akilisikia jambo linalohusu dini, yeye ndio anakutafuta. Maulidi haya mimi sikumfuata yeye, aliposikia akasema maulidi haya ni yangu na mimi mwanakamati. Mswaleni Mtume. Kwa hiyo tutasema mengi, lakini amenistaajabisha. Naomba tumuombee na Mungu wa mbinguni kama anasikia, na ninaamini anasikia, ndio maana tuko hapa. Hii dua ya katibu kiongozi kwamba ikiwezekana aende sio na Singida, mimi naomba baba askofu mnaweza mkaiombea ile dua, muiombee ishindwe na iregee. Na mimi binafsi nakuombea dua, na naomba wenzangu tukuombee dua. Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Mungu akuimarishe, Mungu akubarikie. Na hapa tutakuwa na watu wa damu salama. Kwa hiyo kutoa damu ni kwa hiari, lakini naomba Waislamu wenzangu na wasiokuwa Waislamu, na niseme Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika maulidi haya jambo la ajabu ni maaskofu kuwa wanakamati. Na naomba Askofu Sekelo aseme tumekaa vikao vingapi. Nikisema mimi mtasema huyu naye mpe sema watu tumekaa vikao vingapi kuhusu maulidi.
Tumekaa zaidi ya vikao vitatu tukishirikishwa juu ya jambo hili la Maulidi na kupanga namna ambavyo tutashiriki sisi pia kama Wakristo na katika kamati yetu ya amani.
Kikao cha kwanza hakikuwa chepesi. Sisi tulikuwa tumeshaamini kwamba tumevuka mambo mengi, lakini kile cha kwanza yuko mtaalamu wetu mmoja mle kwenye kamati anaitwa Baba Askofu Kisumbwa. Aliuliza kwanza hiyo maulidi ni nini? Tunataka tujue. Kwa hiyo nipewe kazi ya kuelewesha vizuri. Ndio maana hata hii bendera kupata tabu, kwa sababu tulimwambia maulidi maana yake ni mazazi. Kwa tunasherehekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo tunaweza tukashiriki. Kama ni ya Kiarabu tunaweza tukaiweka hata kwenye Kiswahili. Kwa vikao kama hivyo tumekaa, na mimi niseme tu, japokuwa mfano siku ya baraza la maulidi itakuwa Jumapili, lakini maaskofu wametuhakikishia mkuu wa mkoa wafanya kila njia kwa namna ya kuweza wao kushiriki kamilifu. Hata kwenye mkesha wamesema watajitahidi kuona namna gani wataweza kushiriki. Na kwa Mwanza tumeshirikiana madhehebu zote. Hakuna madhehebu sio haipendi maulidi ya inapenda, na watu wamechangia. Na ndio maana nimesema katika muda huu ambao mimi ni kiongozi wa Uislamu Mwanza, nisingependa makundi, nisingependa kutazamana katika njia ya madhehebu. Tufate maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kuhakikisha kwamba Waislamu wanakuwa wamoja, wanaondoa migogoro, na kazi iliyoko mbele yetu ni kujenga uchumi imara wa Waislamu na Watanzania. Na ndio maana tumekuja na kauli mbiu isemayo BAKWATA mpya Mwanza, mpango mzima wa maendeleo.
Mpango mzima wa maendeleo yetu.
Narudia tena, tuiseme kwa shajaa kidogo, BAKWATA mpya Mwanza.
Mpango mzima wa maendeleo yetu.
Na moja ya sifa za kiongozi ni kuwa na hicho tunachokiita innovation na creativity katika kutatua na kuyakabili mambo yanayowahusu watu wake. Kwa hili tumelishuhudia Mwanza, na sasa nimejua Sheikh Hassan nguvu yake imetokea wapi, kumbe inatokea kwa mkuu wa mkoa, anajifunza kutokea huko, lakini vile vile anajifunza vile vile kwa kuona namna Mheshimiwa Mufti alivyoingia na anavyoyaendea mambo yake, na kwa siku zote anashajiisha na kuwapa moyo viongozi ndani ya baraza kuwa wabunifu wa kukabili mambo na kutatua matatizo yaliyopo katika maeneo yao. Kwa hivyo Nimepeleka taarifa, Mheshimiwa Mufti anatoa pongezi sana, na yeye mwenyewe anapojiandaa kuja anatarajia kuona mambo mazuri zaidi. Kwa hiyo hakuna la kuongeza upande huo, ni kuhimiza tuendelee, tufanye kazi kwa bidii na kuleta kama tulivyoleta mfano wa namna nzuri ya kuendea kwenye kusherehekea na kufurahia mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusema haya, kwa heshima na taadhima, nimkaribishe mgeni wetu rasmi sasa kwa ajili ya tukio lililokusudiwa. Karibu.
Sallallahu ala Muhammad.
Assalamu alaikum. Sheikh Isa Othman Isa, ndugu yangu, mjumbe wa Baraza la Ulamaa Taifa, shehe wetu wa mkoa Sheikh Kabeke, viongozi wote, lakini nitambue kwa nafasi ya kipekee Askofu Sekelwa kama mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani ya mkoa na jopo lake lote, mashehe wote, viongozi wote mlioko hapa. Kwanza kabisa nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Unajua, ukiwa na harusi unaitisha kamati, alafu mchango ule ndio unaonyesha watu watakaoalikwa kiasi gani. Sasa namwambia bwana, wewe unakupita pita, unajua watakuja hao. Anaambia waache waje. Sasa tukafika mahali nikasema huyu bwana ameshindikana, acha tu tuvamie hili jambo ili liwe, kwa sababu inaonekana hana mpango wa kurudi nyuma. Lakini sisi, mimi niseme hata dalili zake tu zinaonyesha zinaleta baraka kwenye mkoa wetu. Haiwezekani watu wote hawa waje hapa, na mimi niseme mimi Mkristu, lakini kwenye Biblia wamesema, na maaskofu watanisaidia, Mungu alisema sehemu ambako mtu mmoja au wawili wamekaa wakitaja jina langu na mimi nipo. Kwa hiyo mimi naamini mkusanyiko huu Mungu atakaa na sisi tu siku zote. Hata kama mkoa tulikuwa na matatizo yetu mawili matatu, lakini wiki hii ya watu wa Mungu kukusanyika hapa itatuletea nafuu hata ya wiki tu. Sasa baada ya hapa mkitoka, muendelee kutuombea ili utulivu uendelee kuwa kama kwenye wiki hii, kwa sababu shughuli hizi watu wengi zinawagusa. Shughuli zingine zile, matukio haya yaliyotangulia wiki hii, mimi sijaenda kwenye tukio lolote, ila kuna siku shehe hapa nilikuja tu nikatembea pale BAKWATA, nikashuka tu, nilikuwa napita naenda sokoni, nikaamua kupita ofisini pale, lakini nikakutana na watu sokoni wanazungumzia shughuli hii bila kujua kama mimi napita. Kanzu vipi umenunua? Mimi nikasema ngoja nikae nijifanye kama nanunua bidhaa nisikie hii hadithi itaishia wapi. Mwingine anasema bwana, kuna mtu analetea kofia, mwingine sasa hii shughuli mbona mimi sikufikiria kwamba inabidi na vifaa tena vije vipya na nini. Mtu anahadisia anasema mara ya mwisho ni miaka karibu mwaka 90. Sasa hayo mambo watu wanazungumza sokoni. Mwaka 90 ndio shughuli hii imefanyika kwa mara ya mwisho mkoa wa Mwanza. Imekuja tena 2019. Jambo hili si dogo kwa kiwango chochote kile. Na sisi tuwashukuru sana. Sheikh Isa Othman, utufikishie salamu zetu kwa Mufti. Sisi tunaichukua kama heshima kubwa, sisi tutaienzi sana. Na sio hilo tu, mwelekeo wa BAKWATA imejijenga kwenye taasisi mbili. Mimi namtizama Mufti wiki nzima hii, sio kwa mpango, nawasha tu TV. Ndio nilikuwa namwambia shehe wetu wa mkoa wa Kilimanjaro, niwaambia sasa nakukuta hapa. Mimi asubuhi nimemtizama kwenye TV wakiwa sijui Hai au Same, Hai. Mufti alikuwa anatizama watoto wako shuleni kwenye maabara, na wakawa wanazungumzia kutaka kujenga maabara, kama taarifa yenyewe nilipata vizuri, na shehe kwenye maneno yake akazungumzia kuna watoto wafaulu sana, tuwatengeneze utaratibu wa kuwajengea uwezo. Sasa nimemwona asubuhi, sasa namuona hapa. Kwa hiyo mimi nasema kuna mambo yanafanyika. Inawezekana Mheshimiwa Mufti haoni, yeye hajui, anafanya tu na jopo lake, lakini sisi tunayaona na lazima tutende haki. Mabadiliko haya na kauli mbiu ile, kwa vyovyote vile italeta mambo makubwa kwenye nchi yetu. Lakini mimi niseme tena, tunashukuru sana kwenye ufunguzi huu, niseme kupata sasa shehe wa mkoa. Mimi huyu ndugu yangu, kwa hiyo hata kule kwenye ukoo sasa wenye vyeo tumeongezeka. Na hakuna kupata kudogo. Lakini kama nilivyokuwa namwambia kwenye safu ya mkoa, shehe wa mkoa ni kati ya viongozi wakubwa kwenye orodha ya serikali ya VIP yumo. Kwa ukienda airport pale unakuja tu shehe wa wilaya, utashangaa orodha haumo, lakini utashangaa jina la Kabeke limeshaingia tokea wiki iliyopita tulivyopata barua tu hiyo, orodha ile ikabadilishwa. Lakini ndio utaratibu ulivyo. Sasa mimi namwambia kila siku ni majukumu. Ni majukumu, na majukumu haya ni kwa sababu ni dhamana za watu. Tunaaminiwa kwa muda. Kwa hiyo tuna mizigo mikubwa ya kuwasaidia watu. Lakini kubwa lilotufurahisha hapa mkoani, matayarisho haya kwa kuyafuatilia yamewaunganisha sana Waislamu. Mimi niseme Sheikh Isa kama mjumbe wa Baraza la Ulama, watu wote, manake sisi tunafuatilia mambo hapa, lakini hakuna ambaye hajahusika. Kwa maana hiyo sisi tunawaombea sana kwamba utaratibu huu uendelee, tushikamane, kwa sababu katika kushikamana ndio tunavyoweza kufanya mambo makubwa zaidi. Lakini nitume salamu nyingi sana za Mheshimiwa Rais, anajua juu ya maadhimisho haya kwa sababu kwa taarifa nilizonazo Mufti aliwasiliana naye, lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu wanafuatilia kwa karibu jambo hili. Lakini vile vile leo asubuhi nimeongea na Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, naye asubuhi hii kaniambia, bwana, Maulidi inakaribia vipi? Nikamwambia imeshaanza. Basi naye akasema baadaye atanitafuta na maelekezo yake mengine atafikisha kwa share. Kwa hiyo jambo hili ni kubwa, limetupa heshima sana kama mkoa, na sisi tuwahakikishie tu, sisi vyombo vya ulinzi na usalama vyote viko timamu, swala hili tumo na hakuna mtu atakayepata shida, tuwe huru. Lakini pale panapotokea mkwamo wa aina yoyote, basi tushirikishane ili jambo hili liishe kwa heri, na Mwenyezi Mungu tunamuomba wakati wote alisimamie jambo hili na atusimamie wote, kwa sababu nia yetu ni njema kwa mustakabali mwema wa nchi yetu. Baada ya kusema hayo, nitamke rasmi sasa kuzinduliwa kwa maadhimisho haya ya Maulid ya mazazi ya Mtume. Basi wote tushiriki kwa nia njema ya kumtukuza Mtume, na vile vile wote tutakuwa pamoja kwa muda wote huu mpaka tarehe 9 na tarehe 10 kwenye baraza la Maulid. Asanteni sana. Asalamu alaykum.
Tunusuru adhana balia, tuwe maghfuru jamii khataya. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allah, kila lenye kheri litukaribie, na yote ya shari